Na miongoni mwa hayo mambo ya kuwadhulumu hawa wanawake, manu zaujati min ru'yati auladiha, ni pale mwanamume anapoamua kumkataza mke wake asiwaangalie watoto wake. Na hili linatokea wakati gani? Fa idha talaqa ba'du rijali saat akhlaquhu, pindi wanapokwenda kutoa talaka baadhi ya wanaume na tabia zao pia zinakwenda kubadilika. Anapompa talaka tu yule mke wake, baadhi ya wanaume tabia zao zinafanya nini? Zinabadilika moja kwa moja. Wa manaa almar'ata, na anamzuia yule mwanamke min ru'yati abanaiha, kuwaona wale watoto wake. Yuridu bidhalika an yuaqibaha, anataka kwa kule kumzuia asiwaone wale wanawe, eti kumwadhibu yule mwanamke. Ama hatujayaona haya? Wacha nimkomeshe. Mwanamke hana heshima na adabu, anamzuia kabisa shekhe. Simu ikipigwa anaiangalia wala haipokei. Pengine mwenyewe ataka kuongea na wanawe au kumwambia nataka kuja kuona wanangu au niletee wanangu niwaone. Anamkazia kila sehemu ili asikutane na wale watoto wake. Fatasawwar ma'i tilka al-ummi allati hamalat wa waladat, hebu vuta picha wewe na mimi kwa huyu mama ambaye kwamba aliyebeba mimba miezi 9 akailea kwa tabu, wa waladat, akajazaa kwa uchungu, wa taibat fi tarbiyati, na akateseka katika kumpa malezi yule mtoto. Tumna'u min auladiha, anazuiwa asiwaone wanawe. Watuhramu min ru'yatihim, anaharamishiwa na kunyimwa kabisa kutokuwaona wanawe. Hebu angalia mwanamke huyu atakuwa kwenye dhiki kiasi gani. Wa qalbul ummi qalbun rahimun, na moyo wa yule mama ni moyo wenye huruma. Yataalaku biabanaiha, unafungamana na wale watoto wake. Wa huwa amrun futirat alayhi, na ni jambo ambalo mwanadamu ameumbiwa nalo la huruma. Fataamal hajma alalami allati ta'ishu kulla yawmin au ta'ishuha kulla yawmin. Hebu zingatia uangalie ni maumivu makubwa kiasi gani ambayo anaishi nayo yule mwanamke kila siku, bal kila saa, bali kila saa. Wa hiya ba'idatun auladiha, na yeye yuko mbali na wanawe. Falnaltazim bi shar'i llahi jalla waala. Ndugu zangu katika imani, wakati umekwenda. Ninachowaomba ndugu zangu katika imani, tujipinde na kujilazimu kuitekeleza sheria ya Allah fi jamii muamalatina, fi jamii muamalatina, katika mambo yote tunayoyafanya, khasatan maa ahlina wa azwajina, hasa hasa tunapokuwa na wale watoto wetu pamoja na wake zetu. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, namaliza hadithi hii, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, aliyekamilika katika waumini kiimani ni yule ambaye itakuwa tabia zake nzuri. Ukimuona mtu mashallah ana tabia njema, basi jua huyu kakamilika kiimani. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na wabora wenu ni wale ambao watakuwa bora kwa wake zao. Mume bora ni yule ambaye atakuwa bora kwa mke wake. Kama unahitaji kuwa mume bora, ndiyo huyu anamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kuna mtu anajiita mume bora hapa, mke wake yuko ushago, yuko kijijini huko, yeye amekaa Nairobi hapa sasa anamaliza miaka 2, kazi yake ni kutuma pesa tu basi. Akishamwekea pesa yeye anaona ashamaliza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine amekaa na miaka 5 sheikh, mke wake yuko ushago. Yule mwenye kuhurumiwa anatembelewa mwaka hadi mwaka, kila ikifika Disemba zikitolewa zile Chache ndo na yeye anajikusuru kusuru, anabeba mizigo mizigo, unga unga ngano nini, huyo anaenda ushago. Yaani watu wakimuona amebebwa kwenye ile taksi anakwenda kule Isili kupanda lile basi, watu wanajua wazi anaenda wapi yule ushago. Mke amekaa huko mpaka Sodoma kumeota, utamaliza mwenyewe. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1162. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 224. Wapenzi katika imani, 284 afwan. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo nimependa kuyazungumza, ambayo tunawafanyia wale wake zetu. Na wanaume ukiwaambia haya mambo shekhe, wengine hutoka wamevimba, we vimba pasuka, mimi raha yangu na kutibu. Na ile tiba unayopewa huwa kuna dawa ina ngapi? Mbili shekhe. Kuna moja ukiila tamu huwa wamwambia niongeze, na dawa ambayo kipimo chake ni hicho hicho, uta overdose. Lakini kuna nyingine nchungu, ukipewa ukiambiwa hiyo yenyewe kunywa tu mtihani. Na wewe kama nimekukosha, yamekugusa, usinikasirikie, badilika.